Khalid, mtoto mwenye umri wa miaka 10, anafurahia kitafunio ndani ya meli ya uokozi ya Ocean Viking of SOS Mediterranee pamoja na abiria wengine zaidi ya 300 ambao waliokolewa katika mawimbi makubwa kwenye bahari ya Mediterranean. Khalid na mama yake Lela walisafiri awali kwa kutumia boti chakavu wakati walipookolewa. Mama na mtoto wake wa kiume walikuwa na bahati, huku wengine wengi wakiwa hawana habari na hivyo kufa baharini. Akiwa amekimbia kutoka Syria, Lela anasema aliamua kutumia safari hatari ili kumsaidia mtoto wake wa kiume.
أوكي، أول سبب كان إنه هو الإصابة اللي نحن
Nilikimbia Syria kwa sababu ya vita na kumchukua mwanangu wa kiume kumwona daktari Ulaya kwa sababu bado ana majeraha ya bomu nchini Syria.
من حيث الحرب.
Lela na Khalid walisafiri kutoka Syria kwenda Libya kwa ndege, na kwa sababu ya masharti ya visa hakuwa na maamuzi isipokuwa kupanda boti kwenda Ulaya. Alijaribu kuvuka mara 4, lakini kila mara aliingiliwa na kuzuiliwa na walinzi wa pwani wa Libya. Lakini Lela hakukata tamaa. Aliamua kulipa dola 4,500 ambazo hazikupoteza kwa safari hii. Abdel mwenye umri wa miaka 24 kutoka Ghana, ambaye aliondoka nchini kwake kwa basi na kutembea kwa miguu kwa sababu ya umaskini, aliona hali ni mbaya sana nchini Libya.
Libya too is hard.
Hali ni ngumu sana nchini Libya. Huwezi kwenda popote na unasikia milio ya bunduki wakati wote. Ndio maana tunajaribu kuhama huko na kwenda Italy.
Kuna Hussein kutoka Syria, mkulima ambaye alipoteza mguu wake katika mlipuko wa bomu na kuiuza nyumba yake ili aende Ulaya akapatiwe mguu wa bandia. Kuna mfanyakazi wa ujenzi Ibrahim ambaye anataka kujenga maisha bora zaidi nje ya nchi. Wamekuwa marafiki wenye lengo sawa, wanatumia muda wao pamoja katika michezo au kucheza dansi. Ukweli utadhihirika huko Italy. Je, wahamiaji watatambuliwa kama wafanyakazi vibarua au waomba hifadhi? Kamishna wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi nchini Italy anasema kesi zote za wahamiaji zinasikilizwa.
In Italy today,
Nchini Italy, kama unaomba hifadhi na madai yako ni ya kweli, utapewa fursa nzuri.
given a fair chance.
Katika hali isiyo ya kawaida, mvua na upepo mkali unaisukuma meli kabla ya kuwasili huko Sicily. Lela hata hivyo ana imani kubwa sana.
أنا أتعالج وابني
Mara nitakapowasili Ulaya, nataka niwalete wanangu wengine hapa ili wao na mtoto wangu huyu wapate elimu nzuri.
لأنه أنا طلعت من سوريا لأنه ما نحن ما إلنا معين.
Ocean Viking baada ya wiki chache itaanza tena safari ya kuokoa wahamiaji zaidi walioko katika hatari kwenye bahari ya Mediterranean. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.